Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni wakati mwingine tena, mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwamba nimekuja tena katika platform yetu ya Boanerge TV. Ni TV inayokuletea neno la Mungu, mafundisho ya Mungu. Ninachokuomba mwana wa Mungu, unaposikiliza haya mafundisho, ili uendelee kuyapata mafundisho zaidi, hebu subscribe, comment kuonesha tupo pamoja. Kama kuna madhaifu yoyote, unaweza ukashauri kwa namna moja au nyingine ili kuboresha hii huduma, kwa sababu hii ni huduma, si shughuli ya kusema mtu anatafuta maslahi. Mimi si mtumishi wa mshahara au sio mchungaji wa mshahara. Ninachojua, kumtumikia Mungu kunahitaji kujitoa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hata wewe ukiguswa kwa namna moja au nyingine, si kwamba unafanya biashara, ni vile ulivyoguswa. Haujaguswa, usihangaike sana ukateswa na watu wa dunia hii. Watu wengi wanatumika, wanatamani pesa tu, ila hawataki roho za watu zipate kupona. Mimi nakuletea Injili ili ikusaidie, maana Mungu huyu ndiye ambaye ametuumba mimi na wewe, anatamani tuwe katika msingi ulio mzuri, na msingi mzuri ni neno la Mungu. Kujifunza neno la Mungu kwa dhati, basi linakujenga, linakuimarisha, linakubadilisha. Neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni uhai, neno la Mungu ni nguvu, neno la Mungu linaumba, neno la Mungu linaponya, neno la Mungu ni chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo ninakwenda kuzungumza na wewe katika somo letu linaloendelea la uhusiano wa imani na tumaini. Ni kitu kipana sana. Leo ninakuja na kipengele kinachosema nimepewa nikuagize umtumaini Mungu. Nimepewa nikuagize umtumaini Mungu. Yaani nimepewa agizo. Nimeagizwa kama mtumishi wa Mungu, nimeagizwa. Na agizo hili sitoliacha kwa sababu watu wengi wameacha tumaini. Wengi wamejiumiza katika tumaini kwa sababu vile walivyovitumaini havikuleta matokeo sahihi kama vile walivyokusudia. Basi tupate nafasi ya kumshukuru Mungu apate kututangulia mimi na wewe, mwana wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasema asante kwa neema na kibali ambacho Mungu umenipatia mimi pamoja na mtazamaji wa Boanerge TV ambaye anatamani kujifunza neno la Mungu. Ninaomba Bwana ukaachilie neema yako ya kujifunza na kuelewa. Achilia utashi wa rohoni ukapate kuhusika. Roho Mtakatifu akapate kumwatamia ili apate kulisikia neno hili kwa jinsi ya Roho. Ninaomba Bwana unisaidie, nipe unyenyekevu, niondolee kiburi, niondolee majivuno, kwa sababu neno lako likihubiriwa katika majivuno, Baba, tunakufanya wewe ni Mungu wa majivuno, tunakufanya wewe ni Mungu usiofaa kwa wanadamu, lakini wewe Mungu unafaa kwa wanadamu na maisha yao. Ninatamani Bwana wapate kukupokea kwamba wewe ni Mungu uliyejaa rehema na huruma, ni Mungu unayetupenda upeo. Hata sasa umetupa neema ya kujifunza mambo haya ili tupate kubadilika. Tunaomba tusaidie kwa jinsi ya Roho tukapate kubadilisha mienendo yetu na tabia zetu. Nisaidie hata nami mtumishi wako, e Bwana, nipate roho ya unyenyekevu, nitii hata msalaba. Na ndiyo maana hata sasa nimekuja mbele zako, nahitaji kibali chako Bwana cha kutumika. Siwezi kujiita mimi mwenyewe, siwezi kujipa mamlaka, siwezi kujipa majukumu ambayo Mungu haujanipa majukumu. Lakini kwa sasa umenipa shinikizo hili kwamba nipate kuongea na dunia. Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu, hautanipungukia wala neno lako Bwana halitapungua kinywani pangu. Yesu uliye mwema na mwaminifu, ninakusifu, ninakuabudu, ninakutukuza kwa kuwa unastahili kuinuliwa. Wewe ni Mungu wa pekee unayestahili kubarikiwa, na mataifa yote wakapata kubariki. Hata mtumishi anayekwenda kusikiliza, anayekwenda kuiona video hii, Bwana ninaomba ukampe usikivu wa rohoni, ukampe utulivu wa rohoni pia, ukampe macho ya kiroho, akayaone hata yale ambayo yamestirika, Ambayo Mungu umeyastiri kama ulivyostiri mana, ambacho ndicho chakula ambacho Bwana umekistiri kwa ajili ya watakatifu wako, na hata sasa unakwenda kukitoa. Neno ni ufunuo. Ninaomba Bwana roho ya mafunuo ikapate kuambatana pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea mtumishi, msikilizaji na mtazamaji wa Boanerge TV. Bwana, nenda kampe neema, nenda kampe nguvu ya kusimama imara katika imani na tumaini. Ni katika jina la Yesu Kristo tunajikabidhi mikononi mwako kwa maongozo ya Roho Mtakatifu, tukiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza kutoka kitabu kile cha waraka wa Timotheo sura ile ya 6 na mstari ule wa 10 mpaka wa 20. Tutaanza ule mstari wa 10 mpaka wa 20. Nitasoma namna hii. Anasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani, na kujichoma kwa maumivu mengi, na kujichoma kwa maumivu mengi. Bali wewe mtu wa Mungu, uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vilivyo vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi, na kuagiza mbele ya Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote, na mbele ya Kristo Yesu aliyeungama maungamo mazuri ya yale mbele ya Pontio Pilato, kwamba uilinde amri hii pasipo mawaha, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha, yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kuharibiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina. Mstari wa 17, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uagize wasijivune wala wasitumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Ee Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu iitwayo elimu kwa uongo, ambayo wengine wakiikiri hiyo wameikosa imani. Neema na iwe pamoja nanyi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Naomba ukaliuishe na ulipe kibali cha kuweza kutumika kugeuza watu, kubadilisha tabia zao, mienendo yao na maisha yao. Sante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Umetupa maneno haya watoto wako tujifunze ili tuweze kujiimarisha katika safari ya imani, katika safari ya maisha ya wokovu, na katika tumaini lililokuu tukitumaini kwa wito wako ule mkuu Bwana, tutapata neema na kibali machoni pa uso wako. Umetupa kibali sasa mimi na mtazamaji, maana wewe ni Mungu unayefunua maneno haya. Hakuna mtu aliyetumia akili yake.
ambayo kuyaweza kuyafunua haya hata yakaandikwa katika kitabu chako kitakatifu, na hata sasa unayafunua katika mioyo yetu ili ikapate kuyajua yamkini yale mapenzi yako kwetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, nianze kwa kusema hivi kwamba katika maisha ya imani kuna kuharibika. Katika maisha ya tumaini kuna kuharibika. Katikati ya tumaini ambalo umetumaini, unaweza ukatumaini jambo fulani, lakini katika kulitumaini hilo jambo ukafanikiwa au ukaharibika. Unapofanikiwa upande mwingine, kuna upande mwingine unakwenda kuharibika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona Roho Mtakatifu ananiongoza katika namna hiyo. Naomba sasa niseme jambo ambalo litakwenda kukusaidia mwana wa Mungu. Naomba unisikilize vizuri katika somo la siku ya leo, maana hili ni agizo ambalo nimeagizwa. Nimekuwa nikisumbuka mara kwa mara, lakini Roho akasema unahitaji kusema jambo hili. Kwa nini Mungu anataka kusema jambo hili? Kwa sababu uharibifu ni mbaya, sio mzuri. Mtu anapoharibikiwa jambo fulani, mambo yake hayaendi vizuri, maana yake ustawi wake unakwenda kuharibika, maana yake hatima yake inakwenda kuharibika. Watu wengi hatima zao zinazidi kuharibika siku hata siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaharibikiwa maono yao, watu wanaharibikiwa mtazamo wao, watu wanaharibikiwa imani yao, lakini wanaenda katika uharibifu huo huo, wanakwenda katika uharibifu huo huo, wanajua labda ndio usalama wao, lakini hakuna usalama kwenye eneo hilo usipojua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niseme hivi. Oh, haleluya. Niseme hivi mwana wa Mungu. Utajiri sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajiri sio dhambi. Kuwa na fedha nyingi sio dhambi. Kufanikiwa kwenye maisha sio dhambi. Lakini kuna kufanikiwa kunakoleta uharibifu kwenye maisha ya wanadamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna pande mbili zinazotambulisha mafanikio ya mtu. Mtu inatakiwa afanikiwe kwanza katika roho, alafu afanikiwe katika maisha ya kawaida. Mafanikio katika maisha ya kawaida au katika mwili yana usalama ikiwa mtu amefanikiwa rohoni. Roho ya mtu ina tumaini gani? Roho ya mtu ikibaki na tumaini moja ni uangamifu. Watu wengi wanaangamia kwa sababu wana tumaini moja tu. Mtu anatumaini tu kutafuta fedha, anaongeza, anafungua akaunti hii, anafungua na akaunti ile, anafungua, anaoa leo, anaoa na kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anabadilisha nguo hii, anabadilisha gari lile, lakini hajabadilisha mkao, mwenendo, utaratibu mzuri wa roho kuweza kumtumaini Bwana. Hajabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nataka wakati huu na majira haya ninapokwenda kukueleza jambo hili, usichanganye ukasema watumishi wa Mungu wanatuchanganya. Maana yake tuache kufanya kazi, tuache kufanya vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia kusurvive kwa namna moja au nyingine. Hapana, nataka nikwambie, mimi sitaki nikutumainisha katika eneo moja, na kutumainisha katika eneo ambalo hata siku ya mwisho utakuja kudaiwa. Hakuna siku ya mwisho ya hukumu utadaiwa kwa nini ulikuwa maskini, utadaiwa kwa nini ulikuwa tajiri sana, utadaiwa kwa nini ulikuwa huna nguo, utadaiwa kwa nini ulikuwa huna gari, utadaiwa kwa nini ulikuwa huna familia, utadaiwa kwa nini ulikuwa huna watoto. Hapana, Biblia haijatuambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na mafanikio ambayo wewe unayadhani ni mafanikio, hayo yanakuwa ni matokeo baada ya mtu kuutazama ufalme wa mbinguni. Anasema myatazameni yaliyo juu, myaangalie hayo yaliyo juu, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haya yote mtakuja kuzidishiwa. Kuna mazidisho. Utajiri ni mazidisho. Ukiwa na gari zuri, Mungu amekuzidishia. Ukiwa na mke mzuri, Mungu amekuzidishia. Ukiwa na fedha, Mungu amekuzidishia. Hayo ni mazidisho, mwana wa Mungu, na tunayahitaji sana hayo mazidisho, lakini sio tumaini letu katika mazidisho hayo, maana tukitumaini hapo tunakwenda kujiharibu. Tunakwenda kujiharibu. Watu wengi wameacha tumaini la kwanza, wanatumaini fedha, wanatumaini magari, Wanatumaini mali. Mali sio tatizo. Tatizo ni roho yako. Tatizo ni moyo wako huo. Moyo wako ukoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninasoma katika kile kitabu cha Timotheo sura ile ya 6 na ule mstari wa 10. Angalia hapa. Na ili eneo hili nataka niguse kwa eneo la watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wengi wamejikanyaga na wanaendelea kujikanyaga kanyaga mpaka madhabahuni. Utumishi wao umekuwa kujikanyaga kanyaga. Utumishi wao umekuwa wa mashaka mashaka, kwa sababu wanatumaini sehemu moja, hawana tumaini sehemu ya pili. Wanatumaini sehemu ya pili, hawana tumaini sehemu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mtu anatumika, jicho lake lipo kwenye fedha. Jicho lake lipo kwenye fedha. Jicho lake lipo kwenye mali. Anatumika ili apate mali. Nataka nikufundishe, wewe ni mtumishi wa Mungu unanisikiliza, na pengine wewe ni mtumishi mtarajiwa. Usiingie kwenye utumishi kwa sababu una njaa. Usiingie kwenye utumishi kwa sababu una shida. Usiingie kwenye utumishi kwa sababu una uhitaji. Unaingia kwenye utumishi ili upate kutatua matatizo yako. Utatesa watu. Utatesa watu. Utatesa watu. Watu wanateseka kwenye makanisa sasa kwa sababu ya watumishi makanjanja kanjanja wanaotafuta fedha. Utumishi sio kutafuta fedha. Utumishi ni kumtumikia Mungu apate kuinuliwa, apate kutukuzwa. Watu wapate kuponywa roho zao, watu wapate kuponywa afya zao. Watu wanaingia makanisani, wanatoa zaka na magonjwa wanayo. Tena kwa mahimizo na kwa ukali na kwa makaripio. Utafikiri kama anakutakia amani ya roho, kumbe anatakia tumbo lake limekosa, halijapata kitu. Anaanza kufanya mahimizo. Yamkini hata hajakuombea. Kwa nini huyu mtu siku hizi hatoi zaka? Hajakuombea, hajasimama kwa ajili yako. Lakini anapokuja kusisitiza kwa habari hii, tena anakuita wewe ni mwizi, tena anakuita wewe ni jambazi, ili mradi kukutisha, kuhakikisha unatoa kilicho chake. Watu wanafikiri zaka hii ni ya kwao. Zaka sio ya kwako. Zaka ni ya Mungu. Tena naomba uelewe, mtumishi wa Mungu, zaka ni ya Mungu, zaka ni ya Mungu, zaka ni ya Mungu, sio ya kwako. Wewe ni wakili wa kuipokea ile zaka, na namna ya kuitumia zaka inahitaji maelekezo ya Roho wa Bwana. Sio unakula mwaka mzima tu, lakini kuna wajane, kuna yatima, kuna wagonjwa mahospitalini, kuna watu ambao walemavu wapo kwenye makanisa. Lakini sisi tunataka tu kukamua, kamua tu, wewe ni kukamuaga tu, kamua tu, akamua tu. Umeufanya huo kuwa mshahara wako. Ndio maana umefarakana na imani. Unaomba tu pale ukipata zaka. Ukikosa zaka huwezi kuomba. Una amani tu pale ukipata zaka. Ukikosa zaka huna amani. Una furaha tu pale unachekea watu ukipata zaka. Usipoipata zaka unachukia. Kinacholeta chuki nyuma ya pazia ni kitu gani? Ni ile roho ya kupenda fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Watu wamekuwa wabaya, watumishi wa Mungu wanawaza mabaya juu ya watu kwa sababu wanapenda fedha. Hawawezi kuomba, kusimama na kufunga na kuomba juu ya mtu fulani kama hajapata fedha. Na wapo tayari kuweka na vikao kwa sababu hawajapata fedha. Wapo tayari kuweka mekanizmu kali kuhakikisha wanabana watu. Ni kweli tunatakiwa tuhakikishe watu hawa wajilinde na hii roho ya choyo ya kumzuilia Mungu. Wasiwe wezi, wasiwe wanaibaiba, wasiwe wanazuilia.
Lakini ikiwa kuna force nyuma yetu inayotusukuma kufanya hivyo, kinyume na force kutoka mbinguni, hiyo force hiyo ndiyo inayokwenda kutufarakanisha, ndiyo inayokwenda kututumbukiza kwenye mabaya yote. Amesema chanzo cha mabaya yote ni kupenda fedha. Ukiona mchungaji anachukia watu, fuatilia, ni fedha, ni fedha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu watumishi wa Mungu, platform hii tuitumie kujifunza. Kuna mambo mengi yanaendelea kwenye makanisa, yanaendelea kwenye dini. Aisee, ni mambo ya ajabu sana. Ukitafakari unatamani uachane na hii biashara. Yaani kuendelea katika hali hii, watu wanaoteana kwenye madini, kwenye makanisa, watu wanachukiana kwa sababu ya fedha. Wakuu wa dini wamependa fedha kuliko kupenda roho za watu. Wamependa fedha. Wamependa fedha kuliko kupenda ustawi wa kiroho wa watu. Hawawezi kuhubiri watu kubadilika. Hawawezi kuhubiri watu kujijenga katika utakatifu. Wanahubiri watu kupanda mbegu. Wanahubiri watu kutoa zaka ambazo hata hawawaombei zaka hizo Bwana apate kutenda yaliyo mema katika maisha yao. Mungu afanyike sababu ya wao kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanakunyonya wakishaona umefilisika, wanakwambia umefilisika kiroho na wewe. Hey, wanakunyonya hela, alafu inafika wakati wanapoona umefilisika huwezi kutoa kabisa zaka, wanasema hamna kitu hapa. Huyo kwanza alishakuwa mpagani. Sio upagani. Hakuna mtu mpagani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna, mimi nasema hakuna. Kama hujafunga na kuomba juu ya mtu huyu, anapita kwenye changamoto, hujui kama ana changamoto, lakini unataka tu kukamua mafuta. Kukamua mafuta ili unawili upendeze. Ninakwambia, nimeagizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni agizo kwa watumishi wa Mungu. Hili ni agizo kwa wachungaji. Hili ni agizo kwa maaskofu. Hili ni agizo kwa wainjilisti. Hili ni agizo kwa mitume na manabii. Wasikie neno hili, wabadilike. Wabadilishe mwenendo wao. Badilisha mwenendo. Badilisha mtazamo wako. Kanisa sio shamba la bibi wewe kuchuma. Kanisa ni sehemu patakatifu pa watu kutafuta utakatifu, kujijenga. Mtu atoe zaka, ameshamjua Mungu. Mtu atoe zaka, ana hofu ya Mungu. Mtu atoe sadaka, anampenda Mungu. Atoe sadaka, ana shinikizo kutoka kwenye mifumo ya dini, kutoka kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, tumeingia kwenye ubaya, tumeingia kwenye kuwaza mabaya kwa sababu tunapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Tunapenda fedha kuliko kupenda roho za wana hawa ambao wamemkimbilia Mungu, wanatumaini. Watu wamekuja na shida zao kanisani, wanajua Mungu atakwenda kuwashusha mizigo hii, maana wanasikia wanahubiriwa kwamba njooni kwangu enyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini wanakuja na mizigo, wanarudi na mizigo nyumbani. Anakuja na mzigo mzito, moyo umejaa, una simanzi. Hapo hapo anakutana na virungu, anakutana na madongo. Wabongo wanaita madongo, wabongo wanaita madongo hayo. Hayo madongo hayo, wachungaji madongo. Eti leo unaingia na dongo, leo nimebeba lungu. Umebeba lungu kwa sababu ya hila iliyojaa ndani. Hutaki watu wakae katika mkao wa kiroho. Unafikiri kutoa zaka, kuna mtu anaweza kutoa zaka na ni jambazi. Kuna mtu anaweza katoa zaka na mdhulumaji. Kuna mtu anaweza katoa zaka na ni mzizi na mwasherati. Kuna mtu anaweza katoa zaka na mitara, anatoka nje ya ndoa lakini zaka anaitoa. Haijamsaidia kumtoa katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu elimisheni watu, tuanze kuelimika kwanza sisi wachungaji. Tusimame imara kuhakikisha tunaisema ile kweli ya Mungu. Hata tunapokuja kusema mtoleeni Bwana, watu wanamtolea Mungu kwa uaminifu na kwa haki. Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ubaya huu ni kwa sababu tumeingiza mapenzi ya fedha kwenye kazi ya Mungu. Ni kweli pesa, hizi pesa ambazo nazifahamu ni jawabu la mambo yote ya kimwili yanayotatulika kwa namna ya fedha. Na tunahitaji fedha sana kuendesha mikutano, kuendesha semina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kazi hiyo, sio kula kujinufaisha wewe, kuvaa vizuri wewe, lakini washirika wanavaa vibaya. Yaani unavaa vizuri wewe, lakini mshirika anavaa vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana, sio kusudi hilo. Na mimi leo nimekuja kukupa agizo. Hili ni agizo Mungu ameliweka agizo. Kama Paulo alivyopewa agizo akalipeleka kwa Timotheo. Timotheo na yeye anatupa agizo na sisi tulipeleke kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Wachungaji wamejikuta kwenye maumivu mengi, washirika wamejikuta kwenye maumivu mengi kwa sababu na wenyewe wamekuwa wanapenda fedha hata kumnyima Mungu. Maisha yao na ustawi wao unakwenda vibaya, maombi yao hayajibiwi kwa sababu ni watu ambao wanamzuilia Mungu kitu cha kimungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Mungu anataka kitu kidogo tu katikati hapo, lakini unakuta mambo yanayoendelea, mtu anazuilia kama ni cha kwake sana, lakini ni cha Mungu na ni neema ya Mungu. Kwanza kukupa uzima wa kwenda kutafuta hicho ambacho umekitafuta, ni Mungu amehusika kwa asilimia zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watumishi wa Mungu tunatamani kubeba mikoba katika utumishi ya kupokelea vitu na sio kubeba neno la Mungu. Watu walipokee, liwasaidie, wawe na hofu ya Mungu, wawe wacha Mungu, waache dhambi, kwa sababu watakuja kugundua hata wasipofanya hili ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watagundua ni dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 11 anasema, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo. Wachungaji, kimbieni mambo hayo ya kupenda fedha. Acheni kupenda fedha. Acheni kupenda fedha. Usipende fedha, mtumishi wa Mungu. Tumika, utafute ufalme wa mbinguni. Fedha zitakuja, zitakutaka wewe. Wewe usizitake fedha. Fedha zitakutaka wewe kwa sababu umemtumikia Mungu. Kila kitu kitakuhitaji wewe kwa sababu una nafasi kubwa mbele za Mungu. Hauna mawaa, hauna doa lolote mbele za Bwana. Baraka zitakufuata wewe, hautazitafuta baraka. Tunazitafuta baraka kwa sababu kuna eneo tumechengana na Mungu, tumechengana na tumaini la kweli. Na mtu anayechengana na tumaini la kweli analaanika. Ipo laana inayotokana na kukosa tumaini la kweli. Usitegemee baraka kwenye eneo ambalo umekwepana na Mungu, umepishana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo agizo la kwanza kwa watumishi wa Mungu, kimbieni tamaa ya fedha. Acheni tamaa ya fedha. Ukitaka kutumika vizuri, acha tamaa ya fedha. Itakuua. Itakufungashia furushi la laana. Utajikuta ni mtu unaishi kwenye laana, huna baraka, mpaka unaweza kumdhihaki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ukatafute haki, mtu wa Mungu. Agizo lingine, wachungaji, maaskofu, mitume na manabii, tuache kudanganya watu hata kuwanywesha mafuta. Tuache Tuache, tuache, acha, acha. Kuna mjinga mmoja anasema yeye ni mchungaji, anasema yeye ni nabii, anaogesha watu madhabahuni. Huyo aache hiyo biashara, sio biashara ya Mungu hiyo. Aandike kibao pale, mimi ni mganga wa kienyeji, kwa namna yoyote ile atakayoona yeye, lakini asitumie neno la Mungu wala Biblia, kwa sababu huyu ameingia kwenye ufisadi, ufisadi mkubwa kabisa. Na masuala ya ufisadi Mungu hayapendi. Mafisadi wote hawataenda mbinguni. Uwe unakola unakola, wewe ni fisadi, you will not enter in the heaven. Hutaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waache, watafute haki ya Mungu. Haki ya Mungu inapatikana kwa unyenyekevu mbele za Bwana, kwa kumtumikia Mungu. Haki ya Mungu ukiipata, umepata vyote. Umepata fedha, umepata heshima, umepata utajiri, umepata chochote, haja yoyote utakayoihitaji kwa jina lake. Ombeni kwa jina lako nanyi mtapata. Hatupati kwa sababu tumetumia akili zetu, tumemwacha Mungu, tumetumia akili zetu, tumefanya mambo ya ufisadi tukisingizia Bwana anatenda. Tumedanganya hata kudanganya na kufanya maigizo tukisingizia Bwana anatenda. Nataka nikwambie, huwezi ukafika mbali endapo unaendelea kuigiza kwa kivuli cha Mungu. Huwezi. Huwezi. I tell you, you will not. You can't. Fuateni haki, watumishi wa Mungu kwa wasio watumishi wa Mungu. Tafuteni haki. Na huyo haki ni Yesu. Huyo haki ni Yesu. Tafute Yesu. Atakuthibitisha, atakubariki, atakuinua. Mwana wa Mungu utainuliwa. Nakwambia, sure I'm telling you. Bwana anasema ukimtumikia atakuheshimisha. Heshima tunayoitafuta sisi wenyewe haitatusaidia. Hekima ya kibinadamu haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine la kulitafuta ni utauwa. Watumishi wa Mungu, tafuteni utauwa wa haki, utakatifu uwe ndani yenu. Hili ni agizo Mungu amesema nikwambie. Hili ni agizo. Usipoutafuta utakatifu hautadumu katika utumishi wako. Hautadumu katika utumishi wako, na hautaambatana na nguvu za Mungu. Tafuta haki ya Mungu, tafuta utauwa. Jambo jingine, tafuta imani. Imani, watu wengi wamekwisha farakana na imani. Imani haipo. Yaani ni mtumishi anahubiri, lakini imani yeye mwenyewe hana, kwa sababu imeondolewa na kupenda vitu, imeondolewa na tumaini kwenye vitu. Watu wanatumaini vitu. Mtu anakuja hapa kanjanja tu, anataka kupiga. Wapigaji wameshaingia kanisani, ni wapigaji tu, hakuna anayeeleweka. Yaani watu wanakosa mzigo wa Mungu, wanakosa mzigo wa Mungu kabisa, wanawaza kupiga. Migogoro mingi inayoendelea makanisani kwa sababu ya nini? Migogoro mingi inayoendelea makanisani ni nini? Uwe na dini unasema wewe umeokoka, uwe una dini hujaokoka. Migogoro inayoendelea ni nini? Ni watu kupenda fedha kuliko kumtafuta Mungu, kuliko kutafuta haki, kuliko kutafuta utauwa, kuliko kutafuta imani. Watu wamefarakana na imani, imani haipo. Wanaamini waganga, wanaamini wasoma nyota, wanaamini wabashiri. Sasa haya mambo yataendelea mpaka lini? Tutamdanganya Mungu mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa wamepungua hata upendo. Kwa hiyo ni agizo leo, nimeagizwa nikukumbusha kwamba utafuta upendo wa kweli utokanao na Mungu, upendo usiokuwa na sababu, upendo usiohesabu, upendo usiojivuna. Watu wana majivuno, Wana majivuno sana. Angalia watumishi wa Mungu siku hizi. Wamejaa majivuno, wamejaa kiburi, wamejaa kujihesabia haki, wamejaa hayo tu, hakuna lingine. Hawajajaa Roho Mtakatifu afurike ndani yao wapate kudhihirisha nguvu na uwezo wa Mungu. Wamejaa hila, wamejaa roho mbaya. Hakuna upendo, hakuna upendo. Akitembelea mshirika, amemtembelea naye mpaga zaka. Yule asiyetoa zaka anaangamia, anapotea, hata anaumwa, mtu hajui. Nasema hili, roho zenu zinawashuhudia, nafsi zenu zinawashuhudia, dhamiri zenu zinawashuhudia. Mnayafanya hayo. Upendo umepungua kwa sababu watu wametumaini fedha kuliko kumtumaini Mungu. Upendo umepungua. Umepungua upendo. Haupo. Agizo la siku ya leo, watumishi wote, wadogo kwa wakubwa, tafuteni upendo. Tafuteni upendo. Pendeni watu wote pasipo kubagua kwamba huyu ana maslahi kwangu, huyu hana maslahi kwangu. Huyu aliyeletwa awe na maslahi kwako ni kwa sababu Mungu aliyeona kazi kwako. Lakini tena umeingia katika mtego, umeanza kuwa na mizani isiyokuwa na usawa. Unaangalia tu fulani fulani unamwacha, huyu huyu unamfunika. Hiyo haitakufikisha mbali, haitakufikisha mbali kabisa. Tafuteni saburi na upole. Alafu watumishi wa Mungu, agizo lingine ni tupige vita vizuri, tuwe kielelezo kizuri kwenye jamii, tusiwe chanzo cha mabaya na kuvunja amani ndani ya kanisa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta watumishi wa Mungu wamekuwa wa kwanza kuwa chanzo cha migogoro kwenye jamii na kwenye kanisa, hata serikalini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengi wamejikuta wapo kwenye migogoro. Kuna wakati mwingine wanasingizia ndio utakatifu ndio mapito. Wakati mwingine sio mapito, ni kukosa hekima kushughulikia mambo ambayo sio ya Mungu, kujihusisha kwenye vitu ambavyo sio vya kimungu kwa sababu ya fedha na umaarufu. Mimi leo nihubiri hivi, nikapata watu wengi nyuma yangu, alafu naota kiburi na kuwa na jazba na kila jambo na kuchokonoa sijui huku. Ninatakiwa kweli niseme kweli, ila katika haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika haki, katika utauwa, katika upendo, kwa lengo la kujenga. Neno la upendo likitamkwa linajenga, neno la hila likitamkwa linavuruga. Linavuruga kabisa. Linavuruga. Mnisikilize, ninaongea hapa. Mnayo makorokoro mengi yanayowatesa. Mmeingia migogoro mpaka na serikali kwa sababu ya kutaka umaarufu, kwa sababu ya kutaka viewers. I'm not here for viewers. If a single person can watch me and learn something from God, that person is very, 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 very precious in the kingdom of God. Huyo mtu mmoja atakuwa ni wa thamani sana. Aone hata mtu mmoja tu atakuwa ni wa thamani sana mbinguni, kwa sababu atakuwa amejifunza kitu kitakachomjenga kwenye maisha yake. Kuna watu wengine ni wachungaji watarajiwa, ni maaskofu watarajiwa, ni wainjilisti watarajiwa, ni manabii watarajiwa. Sasa wale watangulizi tayari wameshaiharibu njia, hakuna njia tena, wamejaza mimba, wamejaza makorongo kwa sababu ya mambo yao na matakwa yao wanayoyataka, na sio kumuinua Bwana na kutetea Bwana asije akadhalilishwa na watu wenye kutaka kumdhalilisha Bwana. Maadui wa msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachukia sana kuona watangulizi ndio waharibifu.
Hawataki kusimama katika kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wametuharibia, wameharibu. Makanisani sasa hivi ni vururu vururu, shakara bagara, hakuna amani ya kiroho. Utulivu wa roho haupo. Kumekaa na ukimya, kanisa lina ukimya. Ukimya huu ni kwa sababu gani? Watangulizi tumeharibu. Watangulizi tumeharibu. Na akikosekana mtu wa kusema kwenye uharibifu tunaoendelea nao, kanisa tunaliharibu, kizazi tunakiharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maadili ya kiroho hatuyaangalii kwa sababu we are fond of money. We need money. Wakati mwingine uhitaji ni kuwa mtumwa, ni kujibembeleza, lazima ujibembeleze. Mtu akiwa na kitu anahitaji uanguke kwake. Hawa wanakuwa ni mabwana, wanakuwa sio watu ambao wa kuweza kusaidia. Wewe umejaliwa neema, Mungu amekupa kibali. Hiyo neema ni kwa ajili ya kufaidiana. Hakuna ufunuo unaokuja wa mtu binafsi. Ufunuo unakuja kwa ajili ya kufaidiana. Umefunuliwa kwa sehemu, saidia wale ambao hawakufunuliwa na wao wafunuliwe, waone kile ambacho hawakuweza kuona. Nimepewa macho kwa ajili ya asiyekuwa na macho, nimepewa masikio kwa ajili ya asiyekuwa na masikio, nimepewa pua kwa ajili ya asiyekuwa na pua ninuse. Ni nini kinachoendelea? Lakini wakati huu na majira haya na kizazi hiki, ukiyafikiria yanaleta machozi, ukiyadadafua yanakatisha tamaa, ukiyazingatia yanakuua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikunusuru mtumishi wa Mungu, nikunusuru na wewe unayeenda kuabudu sehemu unapoabudu. Abudu ukimpenda Mungu, abudu ukiwapenda watu wote. Lakini watu tuna chuki. Ndio maana agizo limekuja, watu watafute upendo, halafu watu watafute upole. Kuweni wapole. Ukatili, ukatili, jeuri, majivuno ya nini? Tujishushe watumishi wa Mungu, tusimame katika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusema kweli haihitaji ukuwa katili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusimamia kweli haihitaji uwe katili, inahitaji uchaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inahitaji uchaji wa Mungu. Kusaidia watu wasiwe wahalifu haihitaji bunduki. Mungu akiingilia kati, usalama unakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo jambo lingine, tuwe kielelezo. Tupige vita vizuri vya imani, tuidhihirishe ile imani ya kweli, sio imani ya kutafuta tafuta faida. Mtu anaonekana na bidii sana, lakini kumbe ni kwa sababu ya ile faida. Faida yetu ni uzima wa milele. Faida yetu sio fedha, faida yetu sio cheo, faida yetu sio heshima. Faida yetu ni uzima wa milele. Faida yetu, jina la Bwana linatukuzwa, jina la Bwana linainuliwa, jina la Bwana linahimidiwa, jina la Bwana linaheshimiwa, jina la Bwana halidharauliwi. Nguvu ya msalaba inaendelea kudhihirishwa kwamba Bwana alijitwaa akaacha enzi na mamlaka kwa ajili ya watu waliopotea katika dhambi wapate kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la kufanikiwa kwenye maisha linahitaji jitihada na linahitaji mahusiano mazuri na Mungu. Ukiwa mtu huna mahusiano na Mungu, utatafuta jitihada nyingine. Ndio hawa waganga wa kienyeji, hao mafrimasoni na watu wengine na matakataka mengine unayoyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Agizo lingine katika ule mstari wa 13 anasema, na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi Hai vitu vyote na mbele za Kristo Yesu, aliyeungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato, kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa. Amri hii ni amri pasipo mawaa. Tunatakiwa kulindana sisi watumishi wa Mungu. Tunatakiwa kulindana. Tulinde kile cha Mungu kisije kikaharibika. Tulilinde lile tumaini lisije likaharibika. Anasema ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha, aliye hai, aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mtakatifu. Yeye hana dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Tunapatikana na mauti kwa sababu ndani yetu imekaa dhambi. Anatuagiza asiyepatikana na mauti, asiyekuwa na dhambi. Mstari wa 17. Walio matajiri, nageuka sasa kwa matajiri. Agizo kwa matajiri. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa, uwaagize wajivune, wasijivune. Acheni majivuno. Wachungaji matajiri, wachungaji maskini, acheni majivuno kwa sababu tu ni mchungaji, kwa sababu tuna kiongozi, kwa sababu tunayo nafasi. Acha majivuno, usijivune. Una mali nyingi, acha majivuno, usijivune kwa mali zako. Usijivune kwa sababu unacho cheo. Usijivune kwa sababu wewe ni kiongozi. Yaani unakuta tu ni kiongozi tu, nataka watu wakunyenyekee, wakulambe viatu. Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani wa kunyenyekewa? Wa kunyenyekewa ni Mungu, wa kupigiwa magoti ni Mungu peke yake. Huyo ndiye anayestahili heshima. Huyo ni Mungu, sio mwanadamu. Sio mwanadamu. Sio mwanadamu. Watu wamegeuka wanaogopa wanadamu kuliko Mungu. Anasema wala wasitumainie utajiri wao. Mungu kaniagiza niwaagize watumishi wa Mungu, msitumainie mali, msitumainie utajiri. Haleluya. Bali wamtumaini Mungu. Hili ni agizo, mtumaini Mungu. Ikiwa unamwamini Mungu, mtumaini Mungu. Usitumaini waganga wa kienyeji ili kujiongeza na kujipanua katika maisha yako, katika utajiri wako, katika vitu ambavyo unavimiliki. Stop hapo my dear. Acha. Tafuta mali kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Ukipewa mali na Mungu unaitumia kwa furaha sana, wala ujibanibani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hakuna sababu ya kusema mimi mazingira haya siwezi. Kuna wengine wamekatazwa hela yao isikanyage hata kanisani, au asimsaidie mtu ambaye anaenda kanisani. Ina masharti. Kuna wakati mmoja tuliazima spika kwa mtu, kwa ndugu mmoja akasema mimi vyombo vyangu huwa haviendi kanisani mpaka niende nikaagane na mababu zangu. Who are mababu zako? Hii inatisha. Dunia ndivyo ilivyo. Dunia ndio imefika hapo, imefika pabaya. Kwa sababu watu wanatafuta utajiri na wanatumainia utajiri kwa ajili ya kujifaidisha wao wenyewe. Wala awezaye kumwona, heshima na uweza una yeye. Watende mema. Watende mema. Matajiri tendeni mema na utajiri wenu, na muokoke.
Mtumikie Mungu pamoja na utajiri wenu. Muwe na mahusiano mema na Mungu. Anasema wawe tayari kutoa mali zao. Matajiri, nyie mliopewa nafasi, wewe ni mtumishi wa serikali, unapata kamshahara. Kile unachokipata, jaribu kuwakumbuka maskini, jaribu kuwakumbuka wahitaji. Wakumbuke wahitaji kwa mali zako na mkumbuke Mungu, kwa sababu ukitoa hiyo sadaka kwenye madhabahu ambayo inajielewa, ambayo haitafuni yenyewe na kujaza matumbo yenyewe, inawakumbuka hata wahitaji. Sadaka yako itakwenda kuwasaidia wahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Washirikiane na wengine. Watu matajiri, watu waliofanikiwa, mchungaji ambao ana washirika wengi au ana vyombo vizuri, hashirikiani na wengine wasiokuwa na vyombo, hashirikiani na wengine ambao wana washirika wachache, hashirikiani na jamii ambayo ina uhitaji, ni maskini. Anajiweka katika daraja la peke yake kama ni mtu ambaye yani tofauti na wanadamu wote duniani. Ushirikiano haupo, watu hawashirikiani, watu hawapendani. Hii. Rafiki, kama utumishi ndo huu na kama hivi ndo tunavyoenda katika kumtumikia Mungu, nahitaji kuna nafasi turudi nyuma kidogo, tujitafakari. Tujitafakari. Tafakari mwenendo wako, tafakari maisha yako, tafakari tabia zako. Unajitenga mpaka na jamii. Watu wanapata misiba, uendi misibani eti kwa sababu wewe eti ni kachungaji, wewe sijui ni kanani. Huyu si yu, kifo utajizika wewe. Kuwa na upendo. Acha dharau. Usidharau watu. Heshimu watu. Washirikiane na watu wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli kweli. Matajiri hamtapata uzima, watu mliofanikiwa hamtapata uzima ikiwa hamshirikiani na watu, ikiwa hamna upendo na watu, ikiwa mnahukumu pasipo haki, ikiwa mnaonea, ikiwa ni watu mnaojaa hila, hamtauona ufalme wa mbinguni. Na hiyo kutenda mema ni kujiwekea akiba kule mbinguni, ni kumkopesha Bwana, atakutendea na wewe. Timotheo anamaliza anasema, Timotheo, ulinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyokuwa ya dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya kutafuta tu upate vishilingi vifedha ni maneno yasiyokuwa na dini. Ujinga ujinga tunaofanya madhabahuni, mara turushe na mguu wapi, kumbe natafuta wapi pana shilingi, haitasaidia kama sio wa rohoni. Tutengeneze mafuta, sijui huu ni upako, huu sijui ni unini, huu sijui ni unini, haitasaidia kama huo upako sio nguvu ya Mungu iliyo na upendo, iliyo na haki, iliyo na utauwa, iliyo na upole, iliyo na kufadhili. Kama havipo hivyo vitu ndani, nataka nikwambie tunapiga makitaimu hapa duniani. Niseme hivi, wana wa Mungu, mnahitaji kufanya kazi kwa bidii, na kipato cha ile kazi yako mkumbuke Mungu, usimzuilie. Na wewe mchungaji, usifanyike tazi na shinikizo na sheria kwa watu. Unapopokea zaka kwa mtu, umepokea majukumu mazito. Mtu anapoleta zaka, ameleta matatizo yake yote uyabebe kwa Kristo. Usipoomba, yale matatizo yanabaki kwako, zile shida zinabaki kwako, ile laana inabaki kwako. Bebeni watumishi wa Mungu, bebeni watu katika maombi. Omba, ombea, uwe na mzigo wa kuombea watu.
Simama imara, usipungukiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipungue neno kwa watoto wako wa kiroho, usipungue neno. Simama imara, simama nao katika wakati wa shida, simama nao katika wakati wa raha. Usiwapungukie. Yesu anakuwa ni mwema. Yesu anakuwa mwaminifu. Utabarikiwa, utathibitika katika haki. Utathibitika katika haki, utathibitika. Utathibitika kwa sababu umetenda haki. Tujiepushe na udhalimu. Tujiepushe na ufisadi. Tujiepushe na utapeli. Tusitumie dini kuwa mwavuli wa kutapeli watu. Tusitumie mwavuli huo. Ni kuwaleta watu mahali patakatifu ili warekebishe, wayaishi maisha ya utauwa, waishi maisha ya kielelezo, waishi maisha matakatifu. Wewe mbingu zitakuheshimu mno kwa sababu unamsaidia mtu kukaa sawa. Acheni vinyongo washirika. Acheni vinyongo mnaoabudu. Mtolee Mungu, unamtumikia Mungu. Usiwe na kinyongo ndani yako. Usiwe na shida. Usiwe na kujihojihoji ndani yako. Fanya kazi ya Bwana. Ukijihojihoji tu utaacha kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niseme asante mwana wa Mungu. Tumeshirikiana neno hili. Mungu anahitaji umtumaini yeye. Usipomtumaini yeye, hili ni agizo, uangamivu utakupata. Baba, naomba neema kwa ajili ya mtazamaji, kwa ajili ya msikilizaji ambaye amesikia ujumbe huu. Mungu umetuagiza mimi pamoja na msikilizaji kwamba tunahitaji kutokupenda fedha ili tusije tukafarakana na imani na tukajiumiza kwa maumivu makali. Tunahitaji kutafuta utauwa, kutafuta upendo, kutafuta imani, kutafuta amani na watu wote. Naomba Bwana umjalie neema hiyo, akawe na amani na watu wote katika familia yake, katika ukoo wake, katika kizazi chake. Yesu, mpe neema na mpe nguvu. Naomba neema nyingine na rehema kwetu sisi watumishi. Waangalie wachungaji, waangalie maaskofu, wanayo maumivu, wanayo madonda, kwa sababu roho ya kupenda fedha imeingia kati yao. Baba, naomba iondoe roho hii katika jina la Yesu Kristo. Achilia neema, achilia roho ya upendo, achilia roho ya furaha. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu, Mungu uishie milele, simama pamoja na watumishi wako. Naomba watetee katika mapito magumu, katika kubezwa, katika kudharauliwa. Yesu, simama pamoja nao. Umesema wewe utakwenda kuwaheshimisha wakikutumikia. Nikukumbushe neno hili, maana Bwana umesema tuje na hoja. Baba, nakuja na hoja. Naomba wasaidie watumishi wako, wasimame vizuri katika utumishi, wafungulie milango ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa magonjwa na laana na mikosi kwenye maisha yao. Ninakataa roho ya mafarakano, roho ya kujiinua dhidi ya utumishi wao, bali naomba roho ya unyenyekevu kwa wale wanaowasimamia katika imani. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe tena. Ninajua wakati mwingine, majira mengine, Bwana atatujalia. Tutasimama imara. Tutasimama imara. Neno hili ni uzima. Neno hili ni uzima. Neno hili ni hakika. Neno hili ni kweli. Neno hili likakujenge. Naomba unitafute. Naomba unitafute. Usiishie tu. Nitafute. Kuna ushauri. Mimi ni mwanadamu. Kuna sehemu napungua. Kuna sehemu nina kitu. Naomba tupigiane wana wa Mungu. Tutafutane. Una shida yoyote nitafute mimi wakati wowote ninaomba. Nitakuombea. Haihitaji fedha. Usiwaze kama hao wanaotaka fedha. Nitakuombea. Nitashughulika na wewe. Nitasimama na wewe. Kwa sababu ndo kazi ambayo Bwana ametuitia. Tusimame kwa ajili ya watu wengine.
Yesu hakusimama kwa ajili yake. Kama alikuwa anasimama kwa ajili yake, kulikuwa kuna haja, angesimama huko huko mbinguni Bwana. Lakini alikuja hapa ili apate kutupigania, ili tupate kuokoka. Mateso ya msalaba kilikuwa sio kitu cha kawaida, kilikuwa ni kitu kigumu. Ndivyo ilivyo. Na mimi nikusihi mwana wa Mungu, nitafute kwa namba hizi 0766 018 347, au unaanza na nyota, unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 66 018 347. Na Mungu atakubariki. Niombee, tuombeane, tubebane katika maombi. Kuna sehemu umeona umeguswa kwa mguso wa kipekee, hebu niambie. Ikiwa umeguswa vibaya, sema pamoja nami. Ni Roho wa Bwana amehitaji urekebishe eneo hilo, wala si kwa ubaya, wala si kukutangazia ubaya, lakini ni kukusaidia kuijua neema ya Mungu. Ni unyenyekevu, ni utii, ni kutenda pasipo sababu. Mungu akubariki, akubariki sana. Barikiwa sana, barikiwa sana. Niombe neema ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu, naomba neema ya kumwelewesha mtumishi wako. Mpe amani katika moyo wake. Yale ambayo yalimtatiza yakampa hali ya kutokuamini, imani ikavurugika. Katika jina la Yesu, naomba lirudishe tumaini ambalo lilikuwa limepotea na imani iliyokuwa imefarakana. Ni kwa damu ya Yesu Kristo ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu, utaenda kusimama pamoja na mtumishi wako.